Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town, na miongoni mwa stori kubwa kabisa ambayo ina make headline kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni stori inayohusu watoto wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia TIFFAH pamoja na Nillan. Hao ni watoto ambao Diamond Platnumz bwana alifanikiwa kuwapata kupitia kwa Zari the Boss Lady. Sasa stori kubwa iliyopo, video hiyo inaonekana hapo ni video inayomuonyesha TIFFAH pamoja na Nillan wakiwa wakichukuliwa vipimo kwa ajili ya kwenda kupimwa kama je wana corona ili waweze kusafiri, kwa maana ya kuruhusiwa kusafiri kutoka South Africa moja kwa moja kuja nchini Tanzania. MADALE, namaanisha nyumbani kwake Diamond Platnumz. Sasa video hizo bwana ameziposti Mama Dangote kupitia kwa ukurasa wake wa Instagram, alafu akaeleza kwamba bwana mke mwenza, hebu nyamaza. Huo ndio utaratibu na ndio sheria inavyosema kwamba ili uweze kuruhusiwa kusafiri kutoka South Africa kuja mpaka Tanzania sasa hivi ni lazima kwanza upate vipimo, kwa maana ya kwamba waweze kujidhibitishia hauna maambukizi ya ugonjwa wa corona, ndio utaweza kuruhusiwa kusafiri na kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kumwona baba yako. Kwa hiyo hebu nyamaza bwana. Alafu akatupia kijembe fulani hivi kwenda kwa Nillan ambaye ni mjukuu wake kwamba ni kidume bwana. Sasa baada ya stori hiyo kuwa kubwa, yameibuka mambo mengi sana ya mitandao ya kijamii. Mambo gani hayo yameibuka? Hebu fuatana mimi hadi mwisho stori hii ili uweze kupata kwa undani zaidi. Lakini kwanza hebu gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes. Sasa baada ya kuwa video hizo zimekuwa posted bwana, maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana, ukiachilia mbali wale wa upande wa pili, maana tunafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana, licha ya kwamba amefanikiwa kupata watoto na Zari the Boss Lady kwa maana ya TIFFAH pamoja na Nillan, hapa nchini Tanzania pia kuna watu ambao ameshapata nao watoto. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye amefanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja ambaye ni Dylan, lakini pia pande za Kenya Tanasha Donna pia alifanikiwa kuzaa naye Diamond Platnumz mtoto mmoja. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, TIFFAH na Nillan watakapofika nchini Tanzania wataruhusiwa kwenda kuonana na ndugu yao, kwa maana ya Dylan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz kupitia kwa Hamisa Mobetto. Ikumbukwe kwamba Hamisa Mobetto na Mama Dangote ambaye ni mama yake Diamond Platnumz ni maji na mafuta, hawapikiki chungu kimoja. Sasa je, atamruhusu kwamba aweze kumleta mwanae Dylan ili aweze kusalimiana na ndugu zake TIFFAH na Nillan ambaye siku za hivi karibuni tegemea ujio wao, maana kama amechukua vipimo leo, maana yake ndani ya siku moja mbili watakuwa majibu yametoka. Kwa hiyo wataruhusiwa kusafiri as soon as possible, maana watakavyoendelea kukaa kule inamaanisha kwamba pengine wanaweza kujikuta wamepata maambukizi. Kwa hiyo wakakuta kwamba vipimo hivyo ambavyo wamepimwa leo vikawa havina maana, lakini kwa sasa hivi maana yake sasa inatuthibitishia kwamba kama sio kesho basi kesho kutwa tutegemea ujio wa TIFFAH na Nillan nchini Tanzania, wakienda kufikia MADALE kama Madangote, ambapo stories zitakuwa ni nyingi sana, maana tunafahamu kwamba maneno toka nyuma huko maneno yalikuwa ni mengi sana, na watu wanajiuliza kwamba je, watakuja peke yao au watakuja na Zari the Boss Lady? Maana kama unavyoona kwenye video hiyo hapo bwana, Zari the Boss Lady ndo amesimamia zoezi la kuchukua vipimo, sababu ni mama yao. Sasa swali ni kwamba je, na yeye atakuja MADALE? Na akifika MADALE je, atalala wapi? Kwamba je, atakuja mpaka Mbezi mjengoni kwa Diamond Platnumz au ataishia huko huko kwa bibi, kwa maana ya mama yake Mama Dangote ambaye ni mama mkwe, sababu japokuwa sasa hivi hawako wote, lakini aliwahi kuwa mke wake, na itakumbuka tu kwamba miongoni mwa Wapenzi wa Diamond Platnumz ambao Mama Dangote alikuwa na appreciate na kuwakubali sana alikuwa ni Zari the Boss Lady, kwamba ni mwanamke anayejielewa, ni mwanamke anayejua kuplay nafasi yake katika mahusiano ya mwanaye. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kukubaliwa, maana inasemekana kwamba kufikia hatua Mama Dangote akakukubali na kuappreciate kama mkwe wake sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Lakini Zari the Boss Lady ni binti ambaye alifanikiwa kupata bahati hiyo ya kukubaliwa. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kujua sasa kwamba je, endapo atakapokuja nchini Tanzania je, ataenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz Mbezi mjengoni pale Ikulu ndogo au ataishia kule kule? Na kama hatakuja basi Tiffah na Nillan wataletwa na nani? Maana utakumbuka si juzi Rayvanny alikuwa yupo South Africa na mpaka sasa bado yupo kule, lakini clip maelezo yalikuwa akiyatoa Uncle Shamte pamoja na watu wa karibu ni kwamba Tiffah bwana alikataa, Tiffah Nillan walikataa kuja na Rayvanny kwamba hawataki, badala yake walitaka Mama Dangote ndo aende akawachukue, sababu wanasema Miss Bibi. Ndio maana kama unaona hapo Mama Dangote akasema hata hiyo sauti anayoitoa Niffer bana anavyolalamika kwamba kama vile Design anaogopa kuumia ni kama sauti ya bibi yake, kwa maana Mama Dangote. Sasa anauliza. Kwa hiyo ni wazi kwamba walikuwa na mahusiano ya karibu sana baina ya Mama Dangote pamoja na Tiffah. Sasa Tiffah mwenyewe anatamani kama Dangote ndio aende kumfuata. Sasa watu wanatamani kufahamu nani atakuwa waleta, maana ifahamike tu kwamba wale watoto wadogo na hawawezi kusafiri peke yao, lazima na mtu ambaye ni mwangalizi kwa ajili ya kuwaleta. Lakini watu wengi wanatamani kumwona Zari the Boss Lady akitua tena nchini Tanzania kwa mara ya pili, ili upande wa pili sasa tuone yale majibizano yaliyopo baina yake na Hamisa Mobetto na wale wapenzi ambao waliwahi kuwa wapenzi wa Diamond Platnumz kwa maana Wemasepetu na watu wengine, kwamba je, uhusiano utakuwa vipi kwamba atachukulia poa kwamba alishapita na kusahau maisha mengine yaendelee, au ataendelea kuichukulia kwamba no, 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 we huwezi kunitreat kitu kwa sehemu moja mimi na hawa ambao level zetu, level yangu mimi na yao ni level tofauti kabisa. Bwana, story ni nyingi na watu wanatamani sana kujua nini kitatokea, maana miongoni mwa vitu ambavyo vitasimamisha mji kwenye ulimwengu huu wa udaku na umbea bwana, itakuwa ni ujio wa Tiffah na Nillan. Maana watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu, maana tunaamini kabisa kwamba atakapofika stories zitakuwa ni nyingi zaidi. Sasa wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV bwana, hebu endelea kuwa karibu na sisi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe hapo chini ili tuweze kupa undani wa story hii pindi ambapo watakapoanza kusafiri mpaka watakapofika na matukio yote tukiibuka baada ya wao kufika hapa, tutahakikisha moja kwa moja kabisa na kufikishia hapa Bongo Live TV ili wewe uwe ni mtu wa kwanza kabisa kuwa updated na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hebu gonga like hapo chini kabla hujaondoka, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itokee alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kupata update kila utakapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, thank you.